Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Baada ya yote kusemwa, kauli za Diamond Platnumz kwa kusema Watanzania ni wavivu, waache kulalamika na mambo kama hayo, na Ommy Dimpoz pia kutoa kauli za design hiyo, Watanzania wengi sana wamekereka na hizi kauli. Ehe, na sio Watanzania kawaida tu, na mastaa kadhaa pia nilikutajia kuhusiana na Rosary, nilikutajia kuhusiana na Beka Flavour, nilikutajia kuhusiana na Roma na watu wengine wengi tu. Lakini sasa swali ni hili, kwa kauli ambazo alizitoa Diamond, kauli ambazo alizitoa Ommy Dimpoz, do you think kabisa kwamba wanafaa kuomba radhi kwa Watanzania, yani waombe radhi kwa hizi kauli, sababu ni kauli ambazo hazijakaa vizuri kwa mtu ambaye ana status kama ya Ommy Dimpoz ama ana status kama ya Diamond Platnumz, ikizingatia kwamba Diamond mwenyewe pia na Ommy Dimpoz amepata support kubwa sana kutoka kwa Tanzania. Tukianza swala la Ommy Dimpoz bana, kuna kipindi bana aliumwa hapo, aliumwa kabisa hapa kati na mpaka kupelekea kuenda Afrika Kusini kwenda kutibiwa. Mimi nadhani kwamba kama hiyo serikali ambayo anaisifia ingekuwa na mifumo mizuri ya hospitali, na sidhani kama angesafiri kwenda kupata matibabu Afrika Kusini. Nadhani kwamba angebaki huko huko Bongo ambako anatetea akapate matibabu na akapona kabisa. Na kwa kuwa aliamua kwenda South Africa, inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo alivikosa kwenye serikali ama kwenye hospitali za Tanzania na akaamua kwenda zake kule Afrika Kusini. Sasa ana haki pia kuweza kulalamika kwa nini asingetibiwa Bongo, kama anajua kabisa kwamba serikali inafanya kazi nzuri na imetoa mifumo mizuri ya uongozi na mifumo mizuri pia ya afya kwa wananchi wake. Lakini pia Ommy Dimpoz aliombewa sana, na pia kuna michango ambayo ilifanya Watanzania walimchangia pia kiasi cha pesa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu huko huko alikokwenda Afrika Kusini. Tukiachia mbali swala la Ommy Dimpoz bana, kuna swali la Diamond Platnumz. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao amezaliwa katika maisha magumu magumu kinoma yani, na imebidi Watanzania wamshikilie mikono sana kumpa support kwenye kazi zake mpaka kufikia hatua ambayo amefikia. Sasa yeye pia ni miongoni mwa watu ambao alipambana, na sio kupambana tu, katika kupambana kwake alipewa support na watu ambao wengine hata huwezi kutegemea, mabodaboda, watu ambao wanafanya kazi ngumu kabisa, ni watu ambao walikuwa wanajitolea kupiga mziki wake na vitu kama hivyo mpaka ngoma zake zikapenya na akawa ni miongoni mwa watu maarufu sana Tanzania. Sasa hawa watu ambao wamekuja kuwadhihaki pia ni watu ambao wamemsupport na bado wanamsupport mpaka dakika hii hapa. Mtu ambaye hana hata uwezo wa kumiliki vitu vingi, lakini ana uwezo kidogo kuja kusupport kazi za Diamond. Kwa ufupi ni kwamba watu wanajituma sana, watu wanafanya kazi ngumu kwenye mazingira magumu sana, lakini sasa kauli za yeye kuja kusema kwamba watu waache uvivu, waache kulalamikia serikali na vitu kama hivyo, inakuwa haijakaa vizuri. Kama unakumbuka nyuma kidogo, wakati Diamond alifungiwa baadhi ya ngoma zake, akawa anasema kwamba alilalamika sana. Nakumbuka wakati huo alikuwa anafanya interview ama mahojiano na Times FM, kipindi hiko bado yupo Lil Ommy, samahani, si ndio? Alikuwa anafanya mahojiano ya Lil Ommy, akawa anasema kwamba yeye ikiwezekana kabisa hata anaweza akafanya mpango akaiama Bongo kabisa kwenda kuishi nchi zingine, na akawa amepigia mfano Kenya, sema kwamba bora akaishi Kenya kutokana na kwamba mifumo yao iko vizuri na akasema kwamba serikali ya Tanzania inamnyanyasa sana kwenye masuala ya kodi na vitu kama hivyo.
Kwenye elimu ya kisanaa ya Tanzania mimi nimemzidi. Kwa ina maana ilikuwa ni jambo la busara tu kuona kwamba bwana mdogo wangu Diamond tukae. Hebu niambie changamoto zetu ni zipi na zipi? Nitamwambia mkuu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mnataka nini hivi na hivi na hivi na hivi.
Sasa ashasahau kauli kama hizo hapa. Sasa hivi anasema kwamba serikali iko vizuri, wa Tanzania waache kulalamika. Yeye wakati alikuwa analalamika aliona ni sawa tu kulalamika, lakini kwa kuwa mambo yake maisha yake yamenyooka, mambo yametiki, anawakataza Watanzania wengine sasa kulalamika. Sasa swali langu ni je, unahisi kwamba Diamond anafaa kuomba radhi na Ommy Dimpoz pia anafaa kuomba radhi kwa hizi kauli ambazo alizitoa? Maana Watanzania wengi wengi sana wametokea kukereka na hizi kauli, ikizingatia kwamba ukiingia kama Dar es Salaam kwa mfano unapata wale wapambanaji, nisema kwamba wale machinga, na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba kama ni kuna watu ambao wanapambana na kupata maisha magumu sana kwenye kazi zao ni pamoja na mawinga na machinga, wale mahoka na nini. Sasa hao ndio watu ambao wanasupport kinoma kazi za Diamond, mabodaboda ama ntilie na watu kama hao, watu ambao wanafanya kazi ambazo zinaonekana za duni, kazi za chini kabisa ambazo mapato yao ni madogo, lakini hao ndio watu ambao wanakuja kudhihakiwa na mastaa ambao wanategemewa kuwaona kama role model kwenye jamii. Sasa swali langu ni simple kabisa, waombe radhi ama wakomae tu maisha mengine yaendelee? Maoni yako pale chini kwenye comment section.